Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu katika kitabu cha Riyadhu Salihina, bustani za watu wema. Ndio maana yake. Raudhatun ni moja na riyadhi zinakuwa nyingi. Sa riyadhu maana yake ni bustani, as-salihina za watu wema. Min kalami sayyidil mursalina, kutokana na maneno ya bwana wa mitume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana wa mitume wote, kilichoandikwa na al-Imam al-Hafidh al-Faqih Abi Zakaria Muhyiddin Yahya bin Sharafuddin an-Nawawi, maarufu al-Imam an-Nawawi, na pengine chapa ziko tofauti tofauti. Leo tuko kwenye babu jawazi al-akhdhi min ghairi mas'alatin wala tatallu'in ilayhi, mlango wa kufaa kupokea kitu pasina kuomba. Umepewa hujaomba we, inafaa. Kule kuomba kuna masharti yake, sio kila mtu anaruhusiwa kuomba. Tushasema kule nyuma, na kuomba ni kuchuna uso, na siku ya kiyama mtu atafufuliwa uso wake hauna nyama, ikiwa alikuwa anaomba tu haoni junaha, haoni soni, haoni haya. Neno soni pia manake ni haya, lakini neno la kizamani sana, ile Kiswahili limepotea siku hizi. Yule hana soni manake hana nini? Hana haya. Haya neno la Kiarabu, soni ndio neno la Kibantu, lakini limekufa, limeingia neno nini? Haya la Kiarabu. Basi babu jawazi al-akhdhi min ghairi masalati, mlango wa kufaa kupokea kitu pasina kuomba. Umepewa hujaomba, pokea. Wala tatallu'in alayhi, wala kukichungulia kile kitu, kwa maana kujiandalia mazingira ya kutaka. Unajua kama kuna mtu anatoa toa alafu na wewe unajisogeza pale karibu, ndio kuchungulia kwamba labda na mimi bahati yangu nitafanyaje, nitapewa. Unajisogeza sogeza hivi eh? Hatari kweli kweli. Wakati tuko pale tunasoma Madina, nakumbuka kumi la mwisho kawaida ukifanya sana itikafu msikitini, wanakuja watu wanakupa sadaka. Basi kuna wenzetu wengine kutoka huku kwa Afrika Mashariki walikuwa wanafanya itikafu si kwa nia ya itikafu, unaona wazi wazi kwa kujisogeza sogeza mbele pale, kukaa muda mrefu eh? Na midomo imepasuka pasuka hivi kwa njaa na kiu, kila hairambi hata hafanye type kuitakasa na iache imekauka, ili mtu akija aone huyu yes, wakumpa nini, wakumpa bahasha. Sasa lakini wengine watu wanakata basi, ala kula hali. Lakini baadaye wale wakashtuka wale watoaji, wakawa wanachunguza. Anaweza kuja siku tatu hajatoa, anatizama tu, lakini mwana mtu kweli yuko pale anasoma Qur'ani, anafanya tasbihi, anatali vitabu vyake, hashughuliki na kuangalia nani kaingia nani katoka, mpaka anajiridhisha. Basi tena wakati mwingine anakwenda anampa. Siku moja mimi nilibahatika kupata bahasha moja hivi, na naona siku hizi mimi nikisema neno kidogo tu mitandao inafanya kazi, na hii naona itoke tu potelea mbali Nikaenda pale nikakuta watu washajaa sehemu ile ya raudha yote ile, baina ya kaburi la Mtume sallam na membari, pana watu wengi sana. Kwa mimi nikakaa nyuma kule. Kwanza nikatabaruku kwa kusali raka mbili msikiti wa Mtume sallam ule, alafu nikasoma Qur'ani. Nikakaa nikatoa kitabu changu nikawa natali. Basi kuna mtu mmoja akaniangalia, alafu akasogea. Kavaa kawaida tu. Kusogea akaniuliza, anta talibul ilm? Wewe mtafuta elimu hapa? Nikamwambia naam, ana talibul ilm, mimi mtafuta elimu. Hati bataka, nionyeshe kitambulisho. Sasa kule kitambulisho ni deal, kitu kikubwa sana. Tunatembea navyo vile kwenye pochi. Nikatoa nikampa. Akakiangalia kile kitambulisho, akatoa notebook yake akaandika ile namba ya kitambulisho. Alafu akarudishia. Alafu akafanya kama anakwenda zake. Mimi sikushughulika naye, nikafikiri labda ni askari mkaguzi anataka kujua kwamba huyu ni mwanafunzi au mtu anajificha ficha tu misikitini na hivi na hivi. Na pengine na sura ya kigaidi huwezi kujua, pengine aliniogopa. Allahu a'lam. Mimi tena sikushughulika. Nikaendelea na kitabu changu. Ikatuki kama dakika 10 akasogea tena pole pole ananyatia, mimi sikumuona. Sasa mimi mfuko wangu wa kanzu kama unavyoona kawaida inakuwa hivi. Akaingiza bahasha huko kwenye mfuko wa kanzu. Pap.
Mimi nikaishi kama mtu anaingiza kitu. Kuangalia akanifanyia hivi, kaambia tulia tu. Nikatulia, imeingizwa bahasha. Basi tena hapo usomaji wa vitabu ikawa haufanyi kazi tena. Nataka nijue kwenye bahasha mna nini, lakini sije kaonekana tamaa, nikaendelea pale nasoma, lakini hakiingii kitu sasa. Akili yote iko kwenye nini? Kwenye bahasha. Nikatulia tulia hivi, baadaye yule jamaa akatoka. Inakaribia magharibi tena. Kutoka nikajifanya nakwenda chooni. Kufika chooni sina haja ndogo wala kubwa, ile ni bana. Haja kubwa ni ile pochi, ile bahasha ina kitu. Kwenda kufungua nikaona kitita hivi, sikutaka hata kuzihesabu. Wala sikusubiri tena mabasi ya kunirudisha chuoni. Nilikodi taxi moja kwa moja mpaka chuoni. Ngenda nikazihesabu chumbani kwangu. Zilikuwa ngapi? Usiniulize. Tuendelee na darasa bwana. Ndio mambo yalivyo. Babu jawazi al-akhdhi min ghairi mas'alatin. Mlango wa kufaa kupokea kitu pasina kuomba, wala tatallu'in alai, wala kulichungulia jambo lile, kujisogeza sogeza kwenye kile kitu cha kuomba, kuwa na shauku nacho. Tatallu hasa kuchungulia, lakini maanake kutokuwa na shauku nacho au kutokuwa na hamu nacho kile kitu, papara pupa hivi. An Salim ibn Abdullah, kutoka kwa somo yangu bwana Salim bin Abdullah bin Umar, mjukuu wa Umar ibn Khattabi radhiyallahu anhu. Huyu ni Salim bin Abdullah bin Umar, Salim Abdullah huyu ambaye ni mjukuu wa Saidina Umar. Katika kauli iliyo sahihi, huyu Salim si sahaba, ni katika matabina, sababu hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inawezekana alizaliwa wakati Mtume yuko hai, lakini anaonekana hakuwa na fahamu na kuweka kumbukumbu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anachukuliwa katika matabina, lakini katika matabina wakubwa wakubwa, kwa sababu kaona masahaba wakubwa akiwa mababu yake Umar ibn al-Khattab. Na mnakumbuka tumesoma sisi katika hii Bulughul Maram kwamba Abdullah bin Umar aliwahi kumwacha mkewe na baba yake Umar akaenda akatoa taarifa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo bin Umar alioa wakati Mtume yuko hai. Kwa hivyo uwezekano wa huyu bwana kuzaliwa wakati Mtume yuko hai pia upo, lakini anachukuliwa katika matabiina huyu Salim, si katika masa. Kwa hivyo an Salim, kutoka kwa Salim bin Abdullah bin Umar, an abihi, kutoka kwa baba yake Abdullah bin Umar. Umeona? Kwa hivyo hadithi anazipata kutoka kwa baba yake, hawezi kuzinukuu kutoka kwa Mtume moja kwa moja. An Umar, nayo ni kutoka kwa Umar. Hata huyo baba yake naye ananukuu kutoka kwa nani? Kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhum, Mungu awe radhi wote. Qala, akasema kana Rasul sallam yu'ti al-ataa, Mtume sallam alikuwa anatoa posho. Anatoa nini? Posho. Posho manake ni kitu unachompa mtu, si mshahara, hakina ratiba ya mshahara. Pengine kafanya kazi, pengine hajafanya kazi, lakini yumo ndani ya mipango ya kazi, unampa tu, inakuwa ni posho tu. Haina wakati mwingine, si lazima iwe kwa kiwango kile kile kile, inaweza kupanda, inaweza kushuka. Ingawa katika maneno ya kizamani ya Kiswahili kuposha hasa manake ni kulisha mnyama, hasa kuku. Kiswahili cha zamani kuposha kuku manake kuwalisha wanyama, lakini sasa imekuja posho kumpa mtu naye kitu chochote. Kwa hivyo alikuwa akitoa posho. Fa aqulu, basi nasema, atihi man huwa afqaru ilayhi minni, mpe yule ambaye ni fakiri zaidi kuliko mimi. Akipelekewa yeye Umar ibn Khattabi, basi alikuwa anasema mpe aliyokuwa anahitaji zaidi kuliko nini? Kuliko mimi. Japokuwa ni posho, si sadaka. Ni wale watu ambao wanafanya kazi vizuri, na Mtume salamu wakati mwingine mapato yanaongezeka, anasema mpe Omar kiasi fulani, mpe nani kiasi fulani, mpe nani kiasi fulani, kama kuwapa motisha, kuwapa nguvu ya zile kazi wanazozifanya katika kutetea Uislamu. Basi yeye anasema mpe ambaye ni muhitaji zaidi kuliko mimi. Faqala, siku hiyo Mtume akasema, khudhu, ichukue. Idha jaaka min hadha almali shay'un, ikikujia katika mali hii we chukua, pokea, japo kwa unajiona kuwa unajitosheleza. Wa anta ghairu mushrifin wala sailin, wala we si mwenye kuchungulia wala mwenye kuomba. Kuchungulia manake kukaa ukatarajia lini itakuja, nitapewa. Na hii inatupiga mpaka sie mashekhe kwa upande mwingine, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo tunakwenda kufanya kazi za dini hakuna mshahara, lakini ipo posho ya mashekhe, lakini na posho hiyo haina ratiba ya uhakika kwamba lazima ikifika tarehe fulani upewe kitu fulani. Sasa ukisha kuanza kusema mbona mpaka sasa hivi hujaniletea, mbona hivi, mbona hivi, haya sasa ndo mushrifina ale.
Wewe tulia bwana, ikija pokea, haijaja endelea na mambo mengine. Na Mwenyezi Mungu wakati mwingine anatusaidia. Huku hukupewa, lakini kule kwengine unapewa. Pengine hujapewa kwenye msikiti mzuri, umepewa kwenye msikiti ambao make watu wanasema Sheikh Msabaha anapenda misikiti mizuri. Misikiti mizuri ndio ipi? Misikiti yote ni mizuri tu, madhali ni ya Mungu. Na hawa nifuatilii sana kwenye darasa zangu, mpaka hiyo misikiti wanaoita si mizuri pia mimi nafundisha. Tumefahamiana? Wao wakiona hivi tu imetoka kwenye vyombo vya habari, sema Sheikh kila wakati uko kwenye msikiti mzuri. Na hawajaiona hiyo misikiti mizuri wakalinganisha na huyo mizuri ya kweli na huu haumo, cha mtoto kabisa huu. Unaweza kuwa 200 au 300 katika orodha ya misikiti mizuri. Lakini tunasema tu ukiwa hujapata huku posho utapata huku. Ikiwa hujapata huku utapata huku. Kwa hivyo haina haja ya kufanya papara kwa kitu kinachoitwa nini? Posho. Kwa sababu ile posho inakuwa kama sadaka, kuna wakati inakuja, kuna wakati haiji. Na unapopata kingi tumia kwa tahadhari, ili zile siku za kukosa uwe na nini? Na akiba. Hivyo ndivyo ilivyo. Basi akamwambia khudhu, ichukue, lakini wala sailin, wala mwenye kuiomba. Fakhudhu, basi ichukue. Fatamawalhu, imiliki. Fa inshita, ukitaka, kulhu, ile. Wa inshita tasaddaq bi, na ukitaka na wewe itolee sadaka. Pokea, kwa sababu ikisha kuingia kwako kama posho ishakuwa mali yako. Na kwa hivyo ukitoa sadaka utapata thawabu wewe sasa, kwa sababu walikuwa na haki ya kuitumia na haki ya kuitolea sadaka. Sasa kama unaitumia utafaidika nayo, ukitolea sadaka utapata thawabu. Kwa nini uikatae? Wama la fala, na kisicho hivyo, kisichokuwa hivyo kisiwe hivyo. Fala tutbi'u nafsaka, usiifuatishe nafsi yako katika hayo mambo mengine. Qala Salim, kasema Salim mjukuu wa Sayyidina Umar, fakana Abdullah la yasalu ahadan shay'an, basi babangu Abdullah bin Umar alikuwa hamuombi mtu kitu, wala yarudu shay'an utiyahu, wala harudishi kitu alichopewa. Akajenga tabia yeye kuomba haombi, lakini akipewa hakatai. Umefahamu? Kuomba haombi, lakini akipewa hakatai, anapokea. Na hiyo ndio tabia nzuri kabisa, hasa kwa mwanachuoni kama Abdullah bin Umar. Alikuwa mwanachuoni mkubwa sana, humkuti kuomba omba, anapambana na shida zake mwenyewe, lakini na akipewa anachukua, harudishi. Hiyo ni tabia tukiwa tujifunze. Hadithi hii muttafaqun alayhi, imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Mushrifun bi shay'il mishini almu'jama, mushrifun kwa shini yenye nukta tatu, ai mutatali'un ilayhi, kwa mwenye kukichungulia kile kitu, anakaa anangojea, anasikilizia hivi, itakuja leo, mbona haijaja nini? Usiwe katika hali kama katumia hadithi moja tu katika mlango huu, au kwenu kaandika hadithi nyingine zaidi ya hii, ndio hiyo hiyo moja, lakini imejitosheleza. Babu alhathi ala alakli min amali yadihi wataafufi bihi ani suali wataarudhi lilitai. Mlango mwingine, babu mlango alhathu ala alakli, ikiwa unachukua babu ile hekaya, ikiwa babun baada ya babu kuna vidoto viwili, vidoto viwili baada ya babun itaanza alhathu, na ikiwa hakuna vidoto viwili imeunganisha babu alhathi, utaitia kisra kwa mudhafu wa mudhafu ilayhi. Kwangu hakuna vidoto viwili, kwa nini kuna wengine imewekwa vidoto viwili baada ya babu? Hakuna. Kwa hiyo tuchukulie babu alhathi ala alakli, mlango wa kuhimiza juu ya kula min amali yadihi, kwa kitendo cha mkono wake mtu. Na hili ni fumbo, kitendo cha mkono maana yake nini? Maana yake kachuma mwenyewe, katafuta mwenyewe. Si lazima awe katumia mkono tu, anaweza kutumia hata miguu, lakini sio kwa mfano anaendesha baskeli labda kwa sababu baskeli ndio usukani ataushika kwa mkono. Anaweza kuwa zamani watu wa bakery wale wakiponda unga kwa miguu, sio mnakumbuka? Amari, unakumbuka bakery watu wanaponda unga kwa miguu? Mmeona kwa macho yangu. Mmeona kwa macho yangu. Saidi, si umeona? Tena pale we jirani pale Mkunazini kibekari chako. Na jasho linamtoka mwingine analikungutia mle mle, wataupenda huu mkate. Zile ngarawa tunaziita ngarawa zile, yale madua mle kwa miguu wanauponda unga. Inakoshwa lakini ile miguu. Kabla ya kuponda anakosha na baada ya kuponda anakosha. Kabla ya kuponda ili asiuchafue unga, baada ya kuponda ili ye mwenyewe aweze kutembea na kuishi vizuri katika miguu yake ile. Miguu watu walikuwa wanakula kwa miguu yao. Hawa wachezaji mpira si wanapata riziki kwa kucheza mpira, kwani mpira unachezwa kwa mikono ule, labda goalkeeper. Kwa hivyo ala kule hali haikusudiwi mkono kwa maana mkono, juhudi yake mwe.
Ndio tunasema kila siku kuwa katika dondoo hizi za Qur'ani na hadithi za Mtume sallam, sio lazima kuchukua maana ya kwanza kila mahala. Tumefahamiana vizuri hapo? Sio lazima kufanya hivyo. Wengine kazi yao kuelekeza tu kwa midomo yao, si lazima kutumia mkono, lakini manake kwa jasho lake au kwa nguvu yake mwenyewe. Ndo an yakula min amali yadi al-akli min amali wa ta'affuf, na kujiepusha bihi, kwa jambo hilo, ani suali, katika kuomba. Hiyo kula yake isiwe inatokana na kuomba. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ukiwa utaunganisha babu al-hathi ala al-akli min amali yadi wa ta'affufi, zote zitaingia kisra. Bihi, kwa jambo hilo la kutaka kupata chakula ajiepushe na kule ani suali, na kuomba, wa ta'arudhi lilitai, na aingilie yeye mwenyewe jambo la kutoa, yani afanye kutoa na yeye mwenyewe, sio kila siku kazi yake kupokea tu. Na yeye anaweza kuwa anafanya kazi akasema leo nitatoa japo 100, japo 200, japo 500, na yeye atoe. Hii tabia ya kutoa isiwe ni kwa sababu mtu ana kipato kikubwa tu. Thawabu zake utazipata matajiri peke yao. Na matajiri gani? Wale wenye kutoa tu. Makoko matajiri pia hawatoi. Kutoa ni moyo, si swala la utajiri. Sasa maskini naye atoe japo kidogo ili apate zile thawabu za nini? Za kutoa. Ta shilingi 100, 200, wewe unashindwa kumnunulia mtu hata kikombe cha kahawa. Ubakhili usizidishwe sana kwa watu. Na tusifikiri kwamba wanaotakiwa kutoa ni wenye nacho tu. Hata wale kipato kidogo wanaweza kutoa kwa mujibu wa viwango vyao. Qala Allahu Ta'ala, sema Mwenyezi Mungu mtukufu, fa idha qudhiyatis salatu, itakapomalizwa sala ya Ijumaa. As-salatu ina alifu na lamu hapa. Itakapomalizwa ile sala, sala gani? Kwa mtiririko wa aya ni sala nini? Ya Ijumaa. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiyati salatu min yaumil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wadharul bay'a. Imekwenda ndo mwisho akasema pale mbele fa idha qudhiyatis salatu, itakapomalizwa sala hiyo ya Ijumaa, basi fantashiru fil ardi, chawanyikieni katika dunia, tawanyikeni katika dunia. Wale watu jamaa zangu wa kusini ya Tanzania, Lindi na Mtwara, sema mwagikaneni. Manake wale kisha kumalizika shughuli sema haya tumwagikane, manake ndo watu waondoke. Imekuwa kama vile maji yalikusanyika, sasa fanyeje? Yamwagike. Fantashiru, tawanyikeni, fil ardhi, katika ardhi, wabtaghu, na tafuteni, min fadlillahi, katika fadhila za nani? Za Mwenyezi Mungu. Kwa baada ya sala ya Ijumaa watu wanaruhusiwa kwenda kufanya kazi, sio lazima kupumzika. Ukiamua kupumzika ni uamuzi wako, lakini mtu baada ya sala ya Ijumaa anaweza kuendelea na kufanya kazi zake. Kwa hivyo fantashiru. Hiyo ni sura Jumaa aya 10. Wa an, kama kawaida yake kaitanguliza hiyo aya. Wa an Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam, na kutoka Abdullah bin Zubair bin Awwam, katika wale Abdullah watano maarufu wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam waliopokea hadithi nyingi nao, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'udi, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Zubair na Abdullah bin Amr. Na wako maabdullah wengine, lakini hawa ndio wamejenga umaarufu. Haya, Abdullah ibn Zubair ibn Awwam radhiyallahu anhu, ni anhuma hawa kwa sababu yeye ni sahaba na babake. Tazameni kwenu kaandika anhu au anhuma, hakusema anhuma. Kwani Zubair ibn al-Awwam hakuwa sahaba? Alikuwa sahaba. Na huyo Abdullah mwanawe si alikuwa sahaba mdogo? Kwa hivyo haki yake ni anhuma, ajapokuwa kaandika anhu. Qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la an ya'khudha ahadukum ahbulahu thumma ya'ti al-jabala fayati bihuzmatin min hatabin ala dhahrihi fayabi'aha fayakuffa Allahu biha wajhahu khairun lahu min an yasala an-nasa a'tawhu au mana'uhu. Rawahu al-Bukhari. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea sahaba huyu, la an ya'khudha ahadukum ahbulahu, kuwa mmoja wenu amechukua kamba zake. Ahbul ni jamu ya hablun, kamba, na vile vile jamu nyingine ni hibal, hibaluhum wa isiyuhum, Hibali ni kamba na ahbulu vile vile ni nini? Kamba. Kuchukua kamba zake, thumma yati aljabala, kisha akaliendea jabali, fayati bihuzmatin, Akaja na mzigo min hatabin, wa kuni, ala dhahrihi, kwenye mgongo wake. Kule Arabuni katika baadhi ya maeneo miti inaota juu ya majabali. Kwa hivyo mtu anakwenda kutafuta kuni kwenye majabali, sio kama sisi tunakwenda porini. Huko kuna kazi, kwanza ulivuke jangwa mpaka ukute jabali, alafu uende kwenye na unalazimika wakati mwingine kupanda. Sababu mengine inakuwa kwenye kilele au mengine imekaa kwenye ile miteremko ya majabali. Kwa hivyo akaenda majabalini huko kutafuta kuni, akazibeba mgongoni mwake, fayabiaha, akaziuza, fayakufa Allahu biha wajhahu, akaustiri Mwenyezi Mungu kwa mzigo huo wa kuni uso wake na jambo la kuomba. Ili Mwenyezi Mungu akampa stara, ikawa badala ya kwenda kuuchuna uso kama tulivyosema kwa kuomba watu, Mwenyezi Mungu akauzuia akauhifadhi uso wake huo asiuchune mbele za watu kwa ule mzigo wa nini, wa kuni aliyouza. Khairun lahu, ni bora kwake, min an, kuliko yasala nasa, kuwaomba watu, aatauhu, wakimpa, au manauhu, au wakimnyima. Maana unaweza kuomba ukapewa na unaweza kuomba usipewe. Basi ni afadhali mtu achukue kamba zake, kazitaja kamba kwa sababu zile kuni zinafungwa, vinginevyo mzigo wa kuni huwezi kuja nao kama haujafungwa. Basi kuchukua kamba akaenda akatafuta. Sasa tungesema kuchukua shoka, pengine miti yao ni ya kukatakata matawi tu, unaweza ukalirukia bao ukalibena likakatika. Kwa hivyo ikataja la msingi kamba kuzifunga zile nini, zile kuni. Sisi miti yetu imenenepa kweli kweli, kama ujenda na shoka upati kuni. Tumefahamiana? Lakini manake mtu kwenda akazitafuta kuni, akazifunga kwa kamba, akazibeba mgongoni, akaja nazo akauza, akapata pesa ya riziki yake, Mwenyezi Mungu akamhifadhi asiwaombe watu kwa jambo hilo, basi ni bora kwake kuliko kuomba watu, ikiwa wamempa, ikiwa wamemnyima. Kwa hivyo Mtume salamu anahimiza mtu kufanya nini? Kazi, kuliko kufanyaje? Kupendelea tabia ya kuomba. Nafikiri hadithi imeeleweka. Inayofuata, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la an yahtatiba ahadukum huzmatan ala dhahrihi khairun min an yasala ahadan fayu'tiyahu au yamna'ahu, muttafaqun alayh. Hadithi hii inagongomelea msumari kwenye maana ile ile iliyotangulia kwa maneno tu tofauti kidogo. Abi Huraira radhiallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la an yahtatiba, kuwa atafute kuni, ahadukum, mmoja wenu, huzmatan, mzigo, ala dhahrihi, kwenye mgongo wake, khairun, ni bora, min an yasala ahadan, kuliko kumuomba yoyote, fayutiyahu, akampa, au yamnaahu, au akamnyima. Muttafaqun alayhi. Kwa hii na ile zinazungumza kitu kimoja. Wa anhu, na kutoka kwake tena Abi Huraira, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal kana Daudu alayhi salam la yaakulu illa min amali yadihi, rawahu al-Bukhari. Kutoka kwa Abi Huraira vile vile kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema alikuwa Daudi alayhi salam, nabii wa Mwenyezi Mungu Daud, la yaakulu hali illa min amali yadihi, isipokuwa kwa kazi ya mkono wake. Na yeye alifikia kuwa mfalme, lakini alikuwa anafanya kazi ili apate riziki na ufalme aliokuwa nao. Tumefahamiana? Kwa hivyo umuhimu wa mtu kufanya kazi ni kitu muhimu sana kuliko kufanyaje, kuomba au kutegemea nguvu nyingine. Linaweza kutoka swali, na kufundisha nako ni kazi. Kama sisi tunaofundisha msikitini, hii nayo ni kazi au si kazi? Kwa hivyo tunakula kwa riziki, kwa kazi zetu, kwa nguvu zetu, na sisi tunachanja kuni kwa mashoka yetu. Shoka langu ni mdomo na mgongo wangu wa kubeba ni kichwa. Kazi ni kazi tu. Tumefahamiana eh? Ziko za namna nyingi. Kaipokea nani hadithi hiyo? Bukhari. Wa anhu, na kutoka kwake tena Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kana Zakaria alayhi salam najjara. Zakaria nabii wa Mwenyezi Mungu alayhi salam alikuwa seremala, fundi mbao.